Endaje naanza kukataa. Sasa nikaanza kukataa tu, nikamwambia tu acha nitoe kutoka hivi tu nipake hivi iko sawa. Akaniambia hapana. Nikaita mamangu nikamwambia hii mahali imefika mimi hapana, hata kama ni mtoto ni heri akae, wacha tuende tu. Akaniambia, akakuja akamwambia mzee, sasa usifanye kitu kingine tu hiyo ikae. Akamwambia hapana, mimi hii kazi najua na wazee ndio wamenielekeza vile nitafanya na ili afanikiwe. Nikanyamaza sasa, nikaanza kukataa. Sasa sijui vile aliona, akaambia mamangu basi kuja. Sasa akachukua kama zile za kio, zile nini chote. Sasa akaanza kufanya
Ile vitu ya kusasa na wazee. Banu.
sasa anarusha chini hapo, kwa hiyo mafuta iko hapo na damu. Zikianguka hivi, ikaa chini hivi, moja inasimama, anaambia mamangu moja imekubali, lakini zingine tano anarusha zikiwa sita chini.
Akairusha chini. Akairusha chini hii sita.
Sasa ile itaangalia saidi ya mamangu, anamwambia huyu mkongwe amekubali, lakini hawa wamekataa. Ufai wewe mpaka mimi mwenyewe ni mtibu. Akarudia tena, akarudia tena kufanya fanya hivyo. Sasa sijui kuliendaje, akamkaa. Sasa akaambia mamangu aingie, after kubishana na yeye. Sasa akaingia, mamangu akaingia. Sasa mamangu akaniambia sasa toa nguo zote mimi nikupake. Na
Mama yako akakupaka.
mimi yani mimi ananipaka mimi mwenyewe na si mambo ya kitambo, ni kitu niko na miaka 3, juu yeye sasa hii ako na miaka 3. Sasa mimi nikiwa mzima hivi na hii umri yangu nikavua nguo zote tu, mamangu ananipaka, anaonyesha na mganga venye ananipaka.
Mama yako akakupaka sasa. Na mganga anaangalia vile unapakwa.
Anamwekea, anamwambia mganga amemshikia. Ananipaka, akanipaka
Yaani mganga anashika mafuta, mama yako naye anataka anatoa na kupaka.
Ananipaka. Akanipaka mwili yote, akanipaka, alafu ni akasaidia akaniambia sasa vaa nguo. Tukavaa nguo, tukatoka, tukaenda hapo kwa hiyo kwa nyumba kingine hapo, tukakaa hapo, tukakaa. Akakuja akatuambia kenye tulikuwa tunafaa. Juu alituambia tukuje na hiyo kuku na 7,000. Nikaenda kuku iko kando.
Na kuku bado iko hapo, Kuku ni ya sadaka. Si damu inatolewa sasa, amepaka ile damu ya kuku ilete mtoto.
Sasa hiyo nikakaa sikufanikiwa, nikakaa tukakaa hakuna usaidi. Nikamwambia mamangu sasa mganga alisema hii mwezi iishi na sijasaidika, hata sijaona siku za.
Sasa hii ile mafuta alipaka ilikuwaje?
Ilikuwa mafuta inanuka kama inanuka kabisa, ile kunuka mbaya. Inanuka mbaya. Kwa hiyo alikoroga na hiyo damu nikapaka mwili yote. After sasa kwa hiyo nikakaa mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka ikaisha hivyo bado sifanikiwi.
Mwaka ukaisha.
Ikaisha bado hakuna kufaidika. Nikamwambia mamangu sijasaidika tena, sasa ni nini? Ananiambia acha nitafute mwingine tuende kwake. Kuna mwingine nimeambiwa Saidi Salare, watoto huyo ni kali. Huyo naye tukaenda, akaenda akaambia mamangu nitafutie kondoo nyeusi uje,
Kondoo nyeusi.
kondoo nyeusi uje nayo nitakusaidia. Akipata mtoto hivi akitoka kwa hospitali ukuje na yeye hapa. Huko tukaenda tuko sasa mimi sikurudi, akatupea vile tunaenda, sikurudi tena, mimi nikakuja na roho.
Kuleta kondoo.
Sikuenda na kondoo.
Ukaacha kwa hiyo hiyo wakati.
Nikaacha sasa, nikaenda sasa kwa Ukambani huko Kitui huko kabisa, huko kwa miti ya miva kabisa, kwa Kizaka. Nikaenda huko nikaenda kwa huyo naye huko Ukambani. Naye Ukambani akaniitisha sijui vitu mingi, aliniitisha vitu mingi hapo ninunue kitambaa ya red na ya black na ya white na kando. Alinihesabia vitu mingi, nikaenda nikakuja nazo, naye akaniambia nikuje na 15,000. Nikamwambia siwezi pata hiyo haki saa hii mimi. Akaniambia sasa enda ukijipanga utakuja. Hivyo ndio mababu amesema. Na akisema ni hivyo ni hivyo. Alafu sasa hiyo saa sikuwa najua nilikuwa na pesa, sasa sikuwa naona kama ni kitu. Na mwenye alikuwa amenipeleka nilimlipia transport na nikampea 3,000. Huyo alikuwa amenipeleka huko Ukambani. Tukaenda tukakaa mwenye ametuambia, tukarudi tena. Sasa nikakuja nikatafuta hiyo pesa, tukaenda. Huyo naye alikuwa mama. Huyo mama naye ndio naye alikuwa mama huyo mganga.
Hiyo mganga alikuwa mama.
Naye nikaingia kwake, naye sasa hiyo nimeenda na hiyo 15,000 ameniitisha. Na hata ni vile sasa alikuwa amenipeleka si wa mbali, wa area hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja Sasa nikamwambia ile siku tutaenda tena. Nilikuwa na pesa yangu hapo, nilikuwa na pesa, tukaenda tena. After kuenda nikamwambia mwenda nimeenda nyumbani, nitakuja na nitakaa siku 3. Tukaenda hiyo siku, tukafika jioni, tukashinda nikaombea.
Ukaambia bwana yako unaenda nyumbani.
Tukaenda sasa, nikaenda nikakaa huko kwa huyo mganga, tukaenda tukalala. Asubuhi akarukia na sisi, akaanza akanitibu, akaniambia kwanza kuna ni mtu wa kuchongwa mwanaume na mtu mchongo ya mtu ya mwanaume na ingine ya mwanamke, na ingine iko pale, ile ya mwanamke ya mwanaume iko na kitu hivi, na hata pesa huwezi mpatia pesa, anakwambia rusha hapo chini, unaweka hapo chini.
Ati Mungu mchongo wa mtu.
Nikaenda nikapigia huyo, nikamwambia,
Ukamwambia na sasa ulimwambiaje mchongo?
nikamwambia ninaomba tu baba, ninaomba baba unisaidie na
Naomba baba unisaidie. Ukamwambia naomba baba unisaidie na mtoto.
mtoto. Nikamuomba.
Na ukamwambia aje?
Naye nikaenda nikamwambia hivyo, nikatoka kwa huyo mwanamke. Alafu sasa akaniambia sasa kuja, akanipeleka akaniambia nilale hapo, kuna mahali ameweka mkeka. Nikalala kwa hiyo mkeka, naye akaniambia nitoe nguo zote, nikatoa. Huyo alikuwa mwanamke, sikujali, nilitoa zote. Naye akakuja sasa na maji inakaa kama maziwa, naenda anafungulia kwa huyo mzee, anakuja inakaa kama maziwa, anatoka inakaa kama maziwa.
Ate maziwa. Alikuwa anatoka na tabu. Akafungulia alafu
Anakuja naye ananichapa nayo hivi, ananichapa nayo hivi, ananichapa nayo. Alafu akuja na nyungu nyingine, akatoa mafuta, akanipaka, akanipaka, akanifunga msipi hapo kwa kiuno, akaniambia msipi ikae wiki na
hiyo mzigo akakufunga ikae wiki.
ya kamba, akaniambia ikae wiki na nisionge na
Na usioge.
mtu asione. Nikakaa tu, nikakaa hivyo tu. Sasa nikakaa na hiyo kamba, hata after kurudi kwa nyumba kujaribu tu, nikaambia mzee wangu mimi ni mgonjwa tu, ili asikie mimi ni mgonjwa.
Uambie bwana yako? Uambie bwana yako ni mgonjwa.
Ndio aliniambia mtu asijaribu kuona hata nani mpaka siku 6 7 ziishe na hiyo kamba. Hii ikiisha kuna maji naye alikuwa ameniwekea kwa chupa. Akaniambia siku hiyo 7 ikiisha weke hii maji uoge nayo mwili mzima, na ukioga ukisema baba nipee mtoto, baba nipee mtoto.
Uongo ukisema baba nipe mtoto.
Baba nipee mtoto. Nikaoga na hiyo maji, nikaoga na hiyo kamba.
Baada ya siku 7.
Sasa hiyo ndio nitaoga. Nikaweka hiyo maji nikachanganya na ile naoga nayo, nikaoga. Kwanza hiyo maji inanuka. Nikaoga nayo. After kuoga ni hivyo. Sasa nilikuwa mpaka amenipea namba, akaniambia kile utasahau unanipigia simu na kukumbusha vyenye unafanya. Sasa hapo ndio nikamwambia sasa nifanye aje hii kamba, akaniambia hapana, itakatika yenyewe. Nikakaa na hiyo kamba, nikakaa nayo siku 9 ndio ilikatika tu, ikakuja ikiwa imekatika.
Siku 9.
Ikakatika, nikampigia simu nikamwambia nimeamka nimekuta kamba imekatika. Akaniambia haina shida, amka chukua hiyo maji tena changanya uoge. Ukioga hii mwezi iishi, utaniambia umebeba. Sasa ndio hiyo nikatoka hivyo, alafu akaniambia niifunge niweke chini ya mattress kwa kitanda nisitupe nje.
Hiyo kama uweke chini ya mattress.
Nisitupe. Nikafanya hivyo, nikamwambia imekatika, akaniambia basi niweke maji nioge. After kuoga hiyo kamba ikunje iweke chini ya kitanda usiitupe. Mpaka mimi mwenyewe nitakwambia ile siku utakuja ukuje na hiyo kamba. Mimi nikafanya hivyo, nikamwambia hata akaniambia ile siku nafaa kuenda. Nikaenda nikaita huyo mama tena tukaenda tena huko. Kuenda tukaenda na ile kamba, alafu akanipatia mafuta. Mafuta ingine naye inanuka imekuwa inatoshana hivi. Na nikunywa, akanipea hiyo mafuta, akaniambia mafuta ni.
Kwa sauti kidogo.
Akaniambia hiyo mafuta kabla nioge nakata kidogo naweka kwa hiyo maji naoga nayo. Alafu nikimaliza nachukua na kisha nimeiyeyusha na moto. Inayeyuka napaka mwili, napaka mwili. Alafu hiyo ya mwisho nikishamaliza hivyo siku 3, hii ingine nirushe chini ya kitanda. Nikifagia nyumba nitafagia uchafu nitoke nayo, alafu nikatupe nje. Ni hivyo sitakuwa na shida, nitafanikiwa. Nikafanya hivyo vyote sikufanikiwa.
Na hukufanikiwa.
Sikufanikiwa.
Sasa na wakati ulikuja kwa kanisa.
Sasa hapo nilikuwa naenda kanisa ingine. Sasa nikaona imefika mwisho, mimi hata nikaacha kuenda kanisa sasa, nikakaa hivyo sasa hakuna mahali naenda. Nikakaa
Na wakati ulikuwa unafanya hivyo ulikuwa unaenda kanisani.
nilikuwa naenda kanisa ya Pastor Nini Charles.
Wacha na pasta tena niambie sasa pasta, sitaki uniambie mambo ya pasta. Wacha na pasta.
Nilikuwa
Ulikuwa unaenda kanisani unakaa kanisani. Na kuna kazi ulikuwa unafanya kanisani. Ulikuwa mwimbaji. Uko madhabahu? Ah, wewe wacha bwana.
Nilikuwa naimba.
Sasa nitakuwa nikiangalia wale watu wanakuja kwa madhabahu sana. Kwa sababu mimi nimeanza sasa kuona hapa mambo si mazuri. Amen. Ulikuwa wewe mwimbaji kwa madhabahu?
Kwa sababu
Eh?
sasa nikaona hapo imefika tu mahali mimi sasa nikaacha nikakaa hivyo hivyo. Sasa nikakaa hivyo hakuna mahali naenda.
Eh?
Sasa hii ikakuwa sasa ni vita. Wewe ukikutana na mimi tu ukinijaribu uniongeleshe ama uangalie tunapigana na wewe. Tunapigana, ikakuwa sasa hapo ni vita, ni vita, ni vita.
Eh? Eh?
Sijui sasa hata vyenye kulienda nijikuta tu nimekuja kwa kanisa hii kulikuwa hapa ya mabati.
Eh?
Hata kulikuwa Thursday.
Eh?
Nilikuwa nikachukua leso, nikafunga leso, nilikuwa nimevaa trouser, nikakuja nikakuta hapo nikamwambia nataka uniombee. Akaniambia nikuombee nini? Nikamwambia nataka uniombee nipate mtoto, sina mtoto. Ukaniambia kutoka lini? Nikakuelezea, ukaniombea. Nikaenda, nikakuja hiyo Thursday ingine, ukaniombea. Haya, nikatoka, nikaenda tena hiyo Thursday ingine, nikakuja after Thursday tatu, ulipandisha Thursday tatu kuniombea. Kutoka hapo niko sasa nikakuwa sasa hiyo nakuja hapa kanisa, naanza kuja kanisa, naanza kuja kanisa. Mimi siku vile uliniombea na ukaniambia amini kwa hii madhabahu yangu nimeomba, niko na imani hapo utapata mtoto. Kuna mwingine hapa niliombea na akafanikiwa na mtoto. Hata sitawajaa pale alikuwa amenileta akiniambia nikuje kwa hii kanisa, sikuwa nataka. Watu wengi walikuwa wananiambia kuja kwa hii kanisa, sikuwa nataka. Sasa hiyo nilikuja sasa ukaniombea Thursday, nilifuatanisha Thursday tatu. After Thursday tatu hapo ni sasa nikakuwa nakuja sasa kanisa, nakuja kanisa, nakuja kanisa. Na nikikuja unasema kuja hapa nikuombee tena. Hapa lazima utatoka na mtoto. Mimi sikuelewa sasa vile kulienda, nikakaa. Ni vyenye nilikaa usiku, after hiyo nimeingia kanisa umeanza sasa kuniombea. Umeniombea I think karibu miezi 3 hivi. Ndio hiyo sasa ikiwa nilikuwa na miezi 3 kwa hii kanisa, nikaanza sasa usiku nikanyongwa, nikakuja wazee wakakuja na wamama wako.
Ate wazee na wamama kwa ndoto.
Wakaniambia umetoa mtoto wapi?
Yaani ulikuwa umelala na ulikuwa unajua kama uko na mimba.
Siku anajua niko na mimba mimi. Umetoa wapi mtoto? Nikamwambia mimi si mtoto wapi? Sionangi hata siku za.
Yaani ile pepo zilikuwa zinamzuia asipate mtoto, ndio zilijua kwanza ako na mimba. Na ikakuja ikaanza kumuuliza umetoa mtoto wapi?
Ndio hiyo nikaanza kuninyonga hivyo, wakaninyonga kutoka saa 8 mpaka saa 10.
Eh?
Nikinyongwa, alafu si ile kunyongwa ya ndoto. Sasa hiyo nimesweti, kitanda yote imejaa maji, mzee wangu ameamka, ameniuliza ni nini, anajaribu kuniamsha, sitoki bado nikupiga nduru. Yaani vile nimechapwa na hao watu wanajaribu kutoa mtoto, utatuambia mtoto umetoa wapi wewe? Wewe si wa kuzaa, tulimalizana na wewe, kizazi yako tuliuziwa. Hufai kupata mtoto wewe, umetoa mtoto wapi? Nikamwambia mimi sina mtoto, hata sionangi na sibebangi mimba mimi, hata nakanga hivyo tu sionangi. Hata kutudanganya uko na mtoto, utatuambia umetoa wapi? Nikamwambia mimi sina, utatuambia unatoa wapi? Sasa wanajaribu kuingia kwa tumbo, wanatoa mtoto, wanafuta kikoti.
Walikuwa wanataka kutoa mtoto wake. Kwa sababu hakutoa kwao, wanataka kumtoa kwa sababu ametoka kanisani.
Sasa hiyo wanang'ang'ana na mimi kunifanyia, nikamwambia mimi sina haki, mimi sina hata sijui hiyo mnaniambia ni nini. Na hiyo ni kitu naongea, lakini mzee wangu anajaribu kuambia tu amka, kaa vizuri wewe, achana hii ndoto. Sasa hiyo sisikiki, bado napigana na hao watu, ni nduru tu, ni nduru tu. Walikuwa mama watatu na wazee na mzee mmoja. Wakang'ang'ana na mimi, wakang'ang'ana na mimi. Ai, hapo ikashindikana mpaka saa 10 ndio waliniachilia. Sasa ile waliniachilia na wao ndio nikachukua simu nikupigie. Bwanangu akachukua simu ananiambia acha kupigia pasta simu. Nikamwambia hapana, hapa nakufa. Sasa hiyo nakaa kama mtu yani amekanyagwa na yani sijaribu kuamka hivi siwezi, nasikia yani huku kote kumevunjika vile nimechapwa. Namwambia mimi nakufa, nisipompigia simu nakufa, nasikia nakufa. Akaniambia hapana, achana na pasta, hakuna shida. Akakataa na hiyo simu, nikachukua yangu, akachukua hiyo simu naye akaongelesha huko, akaniambia hakuna simu unapiga. Wewe unanisumbua kutoka saa ile unanisumbua hapa, alafu upigie pasta simu ukimwambia nini hakuna. Nikamwambia hapana, nisipopiga simu ya pasta mimi nakufa kabisa. Akakataa kabisa, akachukua simu yangu na yake yote akaficha, akakataa nimpigie simu. Sasa hiyo hapo sasa tukaanza kugombana kwa hiyo nyumba, tukagombana, asubuhi ikafika.
Nikakuja nikafungua kasi, ndio nikamuitisha simu yangu, nikakupigia. Nikakwambia yale nimepata usiku na mwenda alikataa nikupigie simu vile nimeteswa. Wakiniambia wanataka kutoa mtoto, sijui nimetoa mtoto wapi. Ukaniuliza wewe uko na mimba? Nikakwambia mimi simbebangi mimba pasta. Ukaniambia hapana, kama wamekufanyia hivyo uko na mimba. Nikamwambia hapana, nikamwambia mimi sibebangi mimba na sijaibeba na sina, niko hivyo tu. Kaniambia hapana, enda saa hii upimwe unipigie simu. Niambie hivyo wewe. Nikakwambia ni sawa, lakini hakuna kitu kama hiyo. Kaniambia wewe enda. Kwenda nikaenda hospitali kwa Hamisi, akanipima, akaniambia niko na mimba. Ai, sikuamini. Nikakuja ingine akachonga, nikapimwa, akaniambia niko na mimba. Ai, nikaona hapana. Nikakuja nikanunua ka nini? Nikanunua ka wa kujipima mimi mwenyewe, bado inaonyesha niko nayo. Ai, sikuamini tena. Ai, nikashindwa hapo.
Ndio kuja hapa.
Nikakaa sasa hapo, nikaenda tena nikanunua ingine nikajipima, nikaona kweli niko na mimba.
Yaani leo kupima ma.
Mara nne. Ndio leo nikakuambia sasa nimepimwa, nimepatikana niko na mimba.
Kuja hivi.
Alafu sasa nikaambia mamangu, akaniambia usijaribu kuambia pasta na usijaribu kusimama kwa kanisa useme. Ukisikia niko na mimba nikiwa na miezi 4 ikielekea na siku anajua niko na mimba. Ndio ni siku anajua niko na mimba juu hakuna kitu nilikuwa naona, yaani mtoto akielekea miezi 4 ndio sasa hiyo alikuwa.
Sasa na mbona mganga ulienda mpaka ulifika saa 8, ulitoka huko saa ngapi?
Sasa kutoka hapo ndio wanakuja kwa ndoto wananiambia utatoka kwa hiyo kanisa. Kama utatoka kwa hiyo kanisa.
Kwa nini nakwambia utatoka kwa hii kanisa?
Utatoka kwa hiyo kanisa. Sasa hapo ndio wanaanza sasa kuniwinda usiku, wananiambia kama unataka usuru utoke kwa hiyo kanisa. Kama si hivyo tutakuua. Toka kwa hiyo kanisa. Kama si hivyo huyo mtoto umebeba kwanza, hiyo tunachukua mtoto na wewe tunakutoa hiyo kafara yetu.
Hata nikwambie, shetani hatakuua. Shetani hatakuua na hataangamiza maisha yako. Siku ya leo Bwana Yesu yu pamoja na wewe na atakuokoa katika.